Na nini?
Oh, familia. Wow. Unajua ninawapenda sana.
Nakupenda pia.
Na sitokaa niwasahau kamwe. Okay. Twende au ndo tayari?
Wow.
Haya. Shika hapo. Na wewe? Wow. Anza safari yako. Hii watoto huyo ndavomisi. Na wewe mama mama. Oh. Okay. Asante.
Tati. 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 Mbona walia?
Mimi kitu dada.
Uko sawa kweli?
Mm.
Ah, kweli. Mbona kama na mawazo hivi, kuna tatizo? Hebu niambie mdogo wangu, kwa sababu mimi ndo baba yako. Usiponiambia mimi ndo naambia nani?
Unajua dada. Mimi nilikuwa ujanja sana. Na maumivu sana.
Maumivu?
Mwanzoni nilikuwa najikuta mimi ni janja. Lakini amenipata sasa.
Nikapata shida, kaniona mimi sio samani, si ndio maana yake? Mimi sio samani, si ndio maana yake? Wanyanyuka hapo, nyanyuka. Piga magoti hapo. Sisi sio samani. Mimi napambana, napichana vitu vingi huko, visu. Nyinyi leo hii nawapa kazi, nashindwa kufanyia kazi, si ndio maana yake? Sasa sikieni. Oh. Oh. Nataka hela, nataka hela. Changamkeni, nataka hela hapa. Afu wanangu hivi mnachukuliaje nyie?
Samehe.
Maneno mjini wakuja, si ndio maana yake? Wewe msichukulie chicken mayai wanangu au vipi?
Mimi nitakupa tu kaka.
Msichukulie chicken mayai? Mayai.
Samehe.
Eh. Sitaki maelezo mengi. Nataka hela.
Nipe masaa tu. Nikuletea yako. Masaa mawili tu.
Kuna masaa mangapi na miezi mingapi hela? Hivyo brother koje? Ina miezi mingapi hela?
Samehe. Samehe.
Oh, ina miezi mingapi hela?
Samehe, samehe. Samehe.
Wewe.
Mimi kesho.
Wewe.
Kesho brother.
Ina miezi mingapi hela? Sasa sikilizeni, fanyeni kama nilivyofanya. Nilivyowaambia. Shusha shati, weka simu, vua viatu, suruali, weka hapo.
Shati.
Oh, changamkeni basi kitu tunachoongea yani kufanyika.
Hela yako tutakupa.
Oh. Oh, vueni hapo. Oh. Wanataka mashati yenu hapo chini.
Na hii. Na hii.
Ah, leta simu, leta simu. Wanangu wanachukuliaje nyinyi? Sasa hivi neno ya juu shusha. Changamka basi.
Haya haya.
Changamka.
Wewe. Wewe. Sasa basi. Nimeshavua. Nimeshavua. Haya, lala kifudifudi hapo. Lala kifudifudi. Changamka, changamka, changamka. Changamka.
Kimekuta nini tena?
Dada, mimi sifichi ukweli, acha tu niseme. Mimi kuna mkaka nampenda sana, lakini leo kabisa tu ghafla kaniacha, niambia anitaki tena.
Kwa sababu gani?
Sijui, ila nahisi ni sababu za nyuma tu.
Sababu za nyuma ulifanyaje tena?
Kuna siku nilikutana na ex wangu.
Ex tena?
Sasa hiyo ex la yale maneno ambayo nilikuwa namwambia, basi hiyo ndio sababu ya yeye kuniacha tena leo.
Uligombanisha. Unajua nini ndugu yangu, ukiwa unaanza mahusiano mengine hakikisha ya nyuma ushayamaliza. Hasa ukiwa bado hujamaliza ya nyuma ukaanzisha mahusiano mengine, matokeo yake ndio haya sasa. Ah, ameshaanza kukuta mengine sasa.
Mimi hata sielewi nifanye nini. Kiukweli bado nampenda sana, ila kama utaweza kunisaidia nitafurahi sana ndugu yako.
Usijali, kwa kuwa mimi babako nipo, nitakusaidia. Sawa?
Kweli?
Eh. Ah, poa sasa. Kwa mwago tena maji sawa? Sika basi kidogo. Eh, ndio mdogo mimi hivi. Ah, poa. Nitakutabasamu.
Asante dada.
Asante kushukuru. Sipendi mimi ndugu yangu nikuone nikiwa na huzuni. Si unajua babako anavyokupenda.
Sasa tunaeleza changamkeni.
Tatu zingu.
Au leta kiwembe ni hapa.
Amna. Amna.
Mnastahili mafuta au si?
Mimi sema.
Eh?
Sema.
Mimi nikichukua fimbo naenda kwa charaza mtanielewa kweli hapa wanangu.
Amna kaka, tusamehe.
Hapo utakuwa umekosea kabisa.
Yeye unaniamini kweli nyinyi wanaume suruali. Jeki hivyo garagara. Niko nawatania tu wadogo zangu. Unajua tena maisha ya kisela. Ya wala watania.
Acha basi.
Sasa nipige udugu wangu nianze kupiga udugu. Cheki mwanangu. Kidogo natia huruma.
Nimewashwa.
Umewashwa? Ugaragare tena au sio?
Hamna.
Eh, hata kama kututania sio hivyo.
Ya wadogo zangu. Toka amefika hapa mnaogopa pipe kama hii. Mnafeli sana wanangu au vipi? Tunaelekezana tu ule ukweli wanangu, haiwezekani. Yaani hata kama ungekuwa wewe huwezi kunikubalia. Mnafeli pakubwa mno. Eh? Afu sasa muni itakiwa yani kila mtu wewe kugombana kila na watu. Yaani muni itakiwa unaishi na watu vizuri. Unakula nao. Yaani unacheka nao ukienda useme tunaenda wapi tunaenda wote. Sasa wanangu ndio wanafikia stage ya kwanza kupigana sisi kwa sisi. Tutasaidizanaje sasa? Si ndio itakuwa kwamba fulani fulani mwanangu atuzinguaga. Ya nini yote hayo wanangu? Mbona nafika mbali? Au sio maisha ya kisela wanangu? Mimi naelekeza. Nyinyi kama na nia kule hiyo hela mngeniambia toka mwanzo bana eh. Hapa ningejua hata njia nyingine ya kujitetea kwamba nifanyaje. Sasa wanangu mnakula hela kweli? Haya. Again, mimi hata ya fegi hapa hamna. Ya dawa hamna. Nyie ni watu gani?
Sijala hela amekula huyu hapa.
Au sio?
Liongo.
Mgalagala. Yaani mnataka kugalagala kumbe. Yaani kama unapenda kugalagala eh? Unapenda kugalagala.
Nikwambie tu kweli hela tumekula wote sisi. Huyu hapa ninaambia kila siku.
Ongea ukweli.
Alisema kwamba tunaenda tunakula.
Kumbe nyie bado mnataka adhabu, si ndio maana?
Hamna.
Mnataka adhabu?
Hamna.
Mnataka adhabu?
Hamna. Jela fegi.
Dogo sita za hapa.
Ndio, shikamoo.
Mteke tupo.
Ah, yupo tangu asubuhi kaondoka.
Kaondoka?
Eh.
Kaenda wapi?
Mambo yake tu.
Lakini mimi si nilikwambia. Huyu dogo mimi simwamini. Yaani kakaa kitapeli tapeli tu.
Ila alikuwepo hapa hapa.
Shit.
Basi ulisema yupo?
Alikuwepo hapa hapa.
Tunafanyaje sasa?
Hapa inabidi tukajipange huko.
Songa mbele.
Basi haina shida, sisi tunaenda.
Unajua nini?
Unajua nini?
Mimi sijui chochote.
Unajua nini? Haujui kwa kusema. Kwa
Dada.
Kikubwa ni kusema, sawa? Sio tuzungusha zungusha.
Wananishangaa mimi.
Wewe kikubwa useme.
Dada, basi nakwambia.
Dada, nakwambia. Nitoe shoti.
Dada yangu shoti.
Hivi hebu piga shoti huyo aongee mapema.
Ila Dada yangu mimi mtoto wake.
tumuelewe elewe huyu.
Ombea jamaa. Basi nasema. Ngoja niwaambie.
Hebu subirini kwanza. Wewe nani unatusimamisha mbele yetu?
Oya, vipi? Nini kinaendelea bamtu?
Wewe.
Wanazingua hawa mamtu. Wanikuta kwenye harakati zangu nipo na mishe zangu mwanangu, lakini wananichota tu mwanangu mtu. Maana yake nini sasa?
Oya, mimi hapa ninaongea mnavyoniona hivi mnamchukulia baharia kawaida mwanangu. Mimi mwenyewe mkewe ujue. Yaani hapa mpaka nauliza mtu
Hawa ndio mmoja hapo.
Karibu.
Za saizi.
Salama kweli.
Tunamhitaji wewe mume wako humo ndani.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini tena jamani?
Njoo huku na mgeni wako.
Habari yako?
Kijana, uko chini ya ulinzi.
Sasa chini ya ulinzi mimi nimefanya nini?
Kaa kimya.
Nimeiba au?
Wewe.
Ah, mimi na haki ya kuongea kama Mtanzania kwa sababu si Watanzania wote sote tuna haki. Ah, mimi nimefanya nini?
Haki yako itaenda kukubalika kule. Mambo tu.
Kijana njoo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujaelewa kosa lako. Kosa lako ni kumbebesha mwanafunzi mimba na kuamua kumuoa kumweka ndani. Kwa hiyo uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Afande, chukua namba yangu basi tutaongea au sio?
Nichukue namba ya nini?
Sasa tutaongea.
Tuongee nini? Wanataka kutupa rushwa au?
Usipanic.
Wewe, sio kwamba nisipanic.
Kwa hiyo unatupa rushwa.
Afande, usikie njoo.
Unatupotezea muda. Hebu njoo hapa.
Afande.
Kaa chini, kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa.
Ongea basi mama mtu.
Tuvalia kiuni sisi. Ya vijana ndio mnaotuharibia watoto wenyewe.
Nyanyuka. Nyanyuka. Haya. Nyanyuka.
Ah, wana usinishike hivi bwana.
Oya, oya, acha ubishi. Mbele. Songa.
Wataka
Samahani. Niseme kitu brother. Asante kwa kuwa baba bora. Na labda nikwambie kitu. Unavyojua baba yako kumbe anaweza kawa sio baba yako. Niseme tu asante kwa kulea ujauzito wangu kwa kipindi chote hicho. Wewe ni mwanaume.
Chukueni sheria basi sasa si nimeshapata ukweli.
Sheria gani? Sheria gani?
Hamna, chukueni sheria.
Sheria gani?
Oya, oya.
Wewe umekaa miezi mingapi unaye huyu?
Afande.
Umekaa miezi mingapi unaye huyu?
Chukueni sheria basi.
Oya.
Jamani, mtumie sio hapa jamani.
Oya. Mbele, mbele, songa mbele.
Oh, bro.
Nikupe pole sana kwa kipindi chote ambacho ulikuwa mbali na uwepo wangu, na pia nikusifie sana. Wewe ni mwanamke bora sana. Yote kwa yote uliyoyafanya, nimeamua kukusamehe.
Kaka, unamsemeje mtu kama huyu
Ili ni kweli dadangu,
na wakati amekufanyia mambo mengi?
ni kweli, ni kutokana tu labda na ugumu wa maisha, ndio maana aliamua kufanya vile.
Umesahau vitu alivyokukosea au ndo uchizi wa mapenzi? Alijua utafia jela au?
Hapana dadangu, naomba unisamehe sana wifi yako.
Wifi.
Koma, mimi sio wifi yako
Sawa.
na usinijue jue.
Mimi ni mwanamke mwenzio na mimi pia ni binadamu na nakosea pia.
Ungekuwa unajua toka mwanzo, wala usingesema hivi. Mara ngapi nilikuwa nakusisitiza kuhusu kwenda kumuona kaka gerezani? Leo hii ametoka mtaani, si ndio?
Dada, naomba Uwe karibu na mimi mdogo wako au kaka yako, kama ulivyokuwa na mimi toka mwanzo wa tatizo mpaka sasa. Ndio hivyo hivyo, uwe karibu pia na wifi yako. Nakuomba sana. Nakusamehe.